Baadaye mahindi ikaibiwa pale, akakubadilisha akakupeleka minister hii ya higher education, amekuajiri mpaka ukamaliza term yako kama waziri. Sasa una haya, hata una haya kusema ati huyu mtu ni project, mtu ambaye amekuajiri mwaka 5 kama waziri. Hiyo ni mtu ambaye hana akili, ni mtu ambaye amesahau pale alitoka, mtu ambaye alikuajiri kama waziri akiwa prime minister, wewe ulikuwa mfanyakazi yake. Even though waziri ni ya kusaidia wa Kenya, lakini kila chama ilikuwa na nafasi yake. Ulichaguliwa kama waziri kutoka ODM na kiongozi ya ODM ni Prime Minister Raila Odinga, na leo wewe unasema yeye ni project. Mimi naangalia hawa nasema hawa watu kichwa imewaruka ama ni kitu gani wanaongea? So kwa kumalizia, mimi nataka tujiandae, uchaguzi imefika, mwenye macho ya mbiu itazama, eh? Mwenye masikio ya mbiu sikiza. Vile nchi imekuwa mumeona. Juzi anasema ati anataka kupatia watu kazi milioni 4, 4 million jobs. Nimepiga hesabu juzi, hiyo ni kazi 10,000 kila siku. Utatoa wapi hiyo kazi? Kazi ya wheelbarrow inaweza kuwa kazi ya 10,000. Na juzi juzi serikali hii ambaye inaisha wakati yake saa hii, wakati ya campaign ilikuwa inaitwa Uhuruto. Hii ilikuwa serikali ya President Uhuru na yeye. Na yeye mwenyewe alisimama kama naibu wa rais akasema ya kwamba tutatengeneza kila mwaka kazi milioni 1. Tuta ahadi hii tutajenga inaitwa nini stadiums. Hizo yote amesahau. Sasa anatoa ahadi mpya tena ati milioni. Anafikiri Wakenya ni wajinga. Wanafikiri Kenya ni wajinga, hawajui ulitoa ahadi fake juzi tu. Sasa mimi naona ya kwamba ukweli kidhihiri, uongo ifanya nini? Sasa ukweli imedhihiri, baba amekuja tena. Unajua baba akata, unajua kama uko na wanasema chema, unajua Kiswahili pia nimetoka Migori, chema chajiuza na namna hiyo. Sasa huyu jamaa amekuja na chama mpya, tembea kila pahali, niko na UDA kama fisi. Unajua ODM watu wanajua ODM iko Kenya mzima. Baba ni brand ambaye inajulikana Kenya mzima. Hakuna haja sisi kukimbia kimbia kama wachawi vile anakimbia. Sisi tunaenda tunafanya mkutano mmoja mmoja ya Azimio la Umoja la kuweka Wakenya pamoja, kwa sababu hawa hawataki Wakenya wakae pamoja, wanataka Kenya wakae tofauti tofauti. Sasa mimi kwa kumalizia nataka kusema tujiandae.